Hapa ni katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Mwanza ambapo mamia ya wafanyabiashara ndogo ndogo yaani machinga wamekusanyika hapa. Lengo ni kuzungumza na mkuu wa mkoa huo Amos Makalla ili kumweleza changamoto zao katika masoko.
Sisi serikali leo hatusemi, nataka kuwasikiliza pia nyinyi.
Akizungumza na wafanyabiashara hao, Amos Makalla amewataka watendaji wa halmashauri za mkoa wa Mwanza kuacha kuandaa michoro ya masoko pasipo kuwashirikisha wafanyabiashara ndogo ndogo almaarufu kama machinga ili kuweka uwiano sawa kati ya wafanyabiashara hao pamoja na serikali.
Wataalamu, msiandae ramani za michoro ya masoko yenu bila kuwashirikisha wafanyabiashara. Unaliangalia soko lililoko Moscow, Malaysia kwenye kompyuta, unalishusha Ilemela au Nyamagana au Misungwi, haliwezi kufanya kazi.
Katika mazungumzo hayo, wafanyabiashara hao pia wakatumia fursa hiyo kumweleza changamoto zinazowakabili wawapo katika shughuli zao.
Sisi ni waungwana sana kabisa, hakuna machinga mkorofi hata huyu. Na ukisema kwamba sasa wamachinga tunaomba kuanzia leo msipigane na mgambo sijui nini, hebu njooni tuwape kamtaa haka kamoja tu. Na ukisema kwamba sasa wamachinga njooni haka kabarabara kutoka hapa mpaka mjiorganize tu wenyewe, hatutaki sehemu nyingine mkae, ili na sisi tupumue. Humu tumebanwa sana, hatuna sehemu ya kupumulia.
Tulikuwa tunaomba tenda miaka 5, lakini kwa sasa hivi kila mwaka unaambiwa uandike uombe tenda. Unakiomba mwaka huu 40,000, labda unaferi kwenye maombi yako, labda kuna document haujaiweka mle, labda risiti, unaambiwa usipewe. Hii ni changamoto kwa sababu inatuumiza sisi wafanyabiashara wadogo, inatugombanisha sisi na serikali yetu ambayo ina malengo mazuri kwa wafanyabiashara wadogo. Inatufanya kila mwaka tunaomba tenda. Kwa mfano kama sasa hivi tumeomba tenda, lakini majibu yaliyokuja kwa soko la Mlango Mmoja, watu 9 ndio wamepewa vile vibanda. Takribani maduka 120 na kitu, 120 na kama na saba na vibanda 337, lakini watu 9 wamepewa tenda. Hao wengine wote wameliwa zile hela bure.
Nyie ni wadau wakubwa na lazima tufanye kazi kwa pamoja na nyie na kuwa mahusiano mazuri. Hatuwezi kufanya kazi kwa kuviziana. Palipo na tatizo tushirikiane kulitatua. Na maelekezo yangu ni kwamba tuendelee na utaratibu. Kila manispaa, kila halmashauri iwe na dawati la kushughulikia wafanyabiashara hawa. Wakiwa na changamoto zao wawaone. Kuna mtu ambapo anakwenda kuweka matatizo yao ili halmashauri ile ishughulikie changamoto hiyo, kwamba pale mlipotupeleka hamna choo, hamna maji, hamna umeme.
Ni hayo tu kwa leo kutoka jijini Mwanza. Endelea kusubscribe na kulike katika peji yetu ya The City TV.